Kule kaunti ya Busia, gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma amewahimiza wakazi wa kaunti ya Busia kujiandikisha kwa wingi katika bima mpya ya afya ya SHIF, huku akikanusha madai kuwa bima hiyo haina faida kwa Wakenya. Gavana Otuoma amezungumza hayo wakati wa hafla ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa soko la kisasa la Bumala katika eneo bunge la Butula, na kuelezea kusikitika kuwa idadi ndogo ya wakazi wa kaunti hiyo wamejiandikisha kwenye bima hiyo, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni miezi kadhaa tangu kuzinduliwa kwa bima afya ya SHIF kutoka kwa ile ya zamani ya NHIF, japo kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti zenye idadi ndogo zaidi ya watu waliojiandikisha. Ni hali ambayo imeonekana kumghadhabisha gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma na kusema kwa wagonjwa wengi hukosa huduma za matibabu kwa kutokuwa na bima hiyo.
Tafadhali tusichukue hii sarakasi watu wanafanya. Sasa ile unagonjeka ndio utajua. Ati ndio unaanza kusema ati oh, mimi mgonjwa, mheshimiwa saidia. Huyu mheshimiwa hawezi kuwa insurance. Anaweza kusaidia tu kidogo, lakini hawezi saidia kila mtu.
Aidha, gavana Otuoma amewahimiza wakazi wa kaunti hiyo kujisajili kwa wingi katika bima ya SHIF na kupuuzilia mbali uvumi unaoenezwa kuhusiana na bima hiyo.
So tafadhali tujiandikishe. Hapa Busia iko chini sana. Ukiona kule Nyeri ndio iko juu. Watu wanaongea sana lakini wanajiandikisha. Kirinyaga ndio inafuata. Murang'a namba 3. Nyinyi hapa bado mko kwa mambo ya story.
Otuoma amezungumza hayo katika soko la Bumala na ubunge la Butula wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa soko hilo, huku akifichua kwa zaidi ya shilingi milioni 200 zitatumika na kuwataka wenyeji wa eneo hilo kutumia soko hilo kuimarisha biashara zao punde tu litakapokamilika, usemi ambao umeungwa mkono na mbunge eneo bunge hilo Joseph Oyula.
Tutauza nini hapa? Tukiwa na soko na tuna kitu ya kuuza, mtaanza kuona wakulima wanatoka maeneo mengine wanatuletea nyanya, wanatuletea mboga, wanatuletea njugu, kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi ukulima.
Sasa kazi ya muhimu ni kwenda mashambani, mupande matunda, mupande nini, vyakula ambao tutauza kwa hii soko. Si nguo peke yake. Tutoke kwa nguo pole pole, tuwe na goods zingine ambao tunaweza kuuza kwa hii soko yetu.
Hata hivyo, vijana katika soko hilo wameitaka serikali ya kaunti kuwashirikisha katika mradi huo ambao ulifadhiliwa na serikali ya kitaifa.
What we are demanding, Mr. Governor, we just demand for our 30% ya youths. Kioski zinataka kujengwa hapa, tunaomba tu 30% zetu tupewe, hata kama hatuna capital.
Haiwezekani ya kwamba Matayos inapatiwa watu 10 kufagia, alafu Bumala inapatiwa watu 6 kufagia. Hauwezi compare ile revenue Matayos inatoa na ile revenue Bumala inatoa. Si namna hiyo?
Mtu yeyote ambaye ataandikwa kazi kwa hii soko lazima awe mwenyeji hapa. Unless they confirm beyond reasonable doubt that that skill is not found in this area.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.